Wananchi Young Africans wameendelea kujitokeza katika uwanja wa Benjamin Mkapa wakiwa full mwendo wa misuli, jezi zao mpya wametinga misuli na kofia kuadhimisha ile siku ya Bacca Day. Yuko hapa mzee wa mashuka. Vipi ndugu yangu?
Aise, safi kabisa.
Kwema?
Kama kawaida, kama kalambwanda, kama Bacca.
Kama Bacca.
Kama Bacca msuli. Msuli.
Kama Ibra Bacca.
Kama Ibrahim Bacca. Mzee mtoto wa Kizanzibari, mwenye nyota yake.
Mmemwadhimishwa vizuri.
Mwenye nyota yake.
Mmemwadhimisha vizuri.
Yaani kama kawaida sisi hatufanyi makosa. Yaani katika maisha sisi wa hatufanyi makosa. Hasa mimi nikiwa da Young Africans Sports Club, mzee wa shuka ndio huwa sifanyi kosa kabisa. Yaani kila ninachokifanya lazima kiende.
Mmejiandaje leo kwanza kwenye kumwadhimisha Bacca? Hamjafanya vibaya, mmetisha kisawasawa. Vipi kuhusiana na mchezo?
Yaani kama tulivyotisha kumwakilisha Bacca, na ndo tunatisha na katika uwanjani. Kwa nini nakwambia tunatisha kwa uwanjani? Tunatisha uwanjani kwa sababu moja, wamekosea kuja. Yaani wamekuja wakati mbaya.
Watakiwa wafanyeje?
Yaani wamekosea kuja. Kwanza wanasema kwamba hawataki tupokelewe, tuandalie makazi mazuri. Uishaelewa? Wamesema hawataki tuwapokee, tuandalie makazi mazuri. Yaani tuandalie chai, tuandalie chakula cha mchana, tuandalie chakula cha jioni na sehemu ya kulala. Wakasema hivi, sisi tunaenda na kila kitu. Sasa wamekuja na chai, wamekuja na chakula, wamekuja na magodoro, wamekuja na maji ya kuoga, wamesahau kuja na uwanja.
Uwanja ni wa kwenu, uandaa nyinyi.
Uwanja ni wa kwetu. Kama wanatuogopa wangekuja na uwanja. Kama wanatuogopa wangekuja na uwanja. Ila walichokikosea ni kuja na kila kitu afu wakaacha uwanja kwao. Sisi tuko hapa wananchi, tunafanya jambo.
Jambo gani leo ambalo mnakwenda kulifanya
Tunataka tuwaonyeshe kwamba kuwekwa namba 3 Afrika hawajafanya kosa kafu. Yaani wamefanya sahihi kabisa kuwa Yanga namba 3. Tunataka tuwaonyeshe kwamba Yanga ya sasa hivi sio ya kile kipindi ambacho walitoa kwa penati.
kwa safari hii? Pira litapigwa.
Yaani sasa hivi tuna ushindi kwa lazima, na wakikaa wakizubaa tunawapiga nje ndani.
Ahali
Labda nisiwepo kule, ila nikienda, yani nikienda wanaenda kupigwa nje ndani.
bingwa mtetezi, ujue bingwa mtetezi mnacheza naye,
Bingwa mtetezi wa nini? Ni bingwa mtetezi, lakini sio kwa msimu huu. Ni bingwa mtetezi kwa kombe lililopita, sio la msimu huu.
anaitwa bingwa mtetezi.
Sasa msimu huu namnyang'anya mimi. Msimu huu namnyang'anya mimi.
Nyie mnamnyang'anya Al Ahly.
Yaani Al Ahly ni sawa na Simba. Yaani akipenya kwenye hatua hii, akipenya kwenye hatua hii, aombe Mungu.
Mbona kama wananchi mnajiamini sana?
Tunajiamini kutokana na kikosi tulichokuwa nacho na mpira tunaocheza, lazima tujiamini. Wewe usipojiamini na timu yako, unataka kujiamini na nini?
Kama mtani alishindwa, nyie mtaweza?
Sasa yeye alishindwa yeye. Sasa kama mimi nilimpiga 5, yeye nitamshindwaje kumpiga 5?
Kwa hiyo unaweza kumfunga Ahly.
Simba amemshindwa nikampiga 5. Sasa kama yeye nilimpiga 5, yeye sasa yeye namshindwaje kumpiga 5? Kwamba yeye waliotoa sare leo nampiga shoga yake. Leo nampiga shoga yake.
Goli za kutosha
Yaani goli za kutosha za uhakika nampiga shoga yake. Akae akielewa kwamba amekuja.
nyingi. Mwana Msimbazi anakusikiliza.
Lazima asikie, lazima asikie. Yes alimshindwa akamtoa. Yes ndo ametolewa kwa kanuni. Sasa mimi nampiga shoga yake.
Yeye anataka kujibu mapigo kidogo.
Kwanza nataka nimfundishe kwamba ulimshindwa wapi. Sasa kama nataka kumfunga tumia njia hii. Nitampa password za kumfungia Al Ahly.
Kwa hiyo password mnayo nyinyi.
Tunayo sisi.
Na njia za kumfunga mnazo nyinyi.
Tunazo sisi. Kama anabisha aje hapa asogee.
Kwa hiyo amna leo kuna goli ngapi?
Wewe unataka tu kama amna leo. Sema sasa muda bado. Yaani mimi huwa naenda na muda.
Una muda.
Mimi huwa naenda na muda. Sasa hivi saa 8 bado muda mpaka saa 9 au saa 9:30.
Na magoli yanaanza kuonekana.
Ndio magoli yataonekanika kwamba nampiga ngapi. Mimi si unajua mimi huwa sibahatishi.
Hamuwahofii Ahly hata kidogo.
Max Nzengeli nilitabiri saa 10 na dakika kama 15 kwamba atashinda goli la kwanza na la mwisho. Sasa saa 9:30 ndo namtabilia namfunga magoli mangapi na mfungaji nani? Ukinitafuta kwenye saa 10:30 nataka nitoke hadharani kila mtu ajue. Yaani hata kama mpira ukiisha waseme mzee wa shuka aliongea. Mfipa kutoka Sumbawanga huwa habahatishi.
Ibra Bacca leo jambo analo na Waarabu kazi wataiona.
Leo tena kwamba ndo nyota wa mchezo. Na leo nimeshawaambia watu tukipata kona zaidi ya 4 Bacca na goli lake.
Mki?
Tukipata kona zaidi ya 4 Bacca na goli lake.
Anatia kamba.
Anatia kamba.
Shukran sana.
Asante, asante.